Jambo lilitokea, kuna jambo ambalo lilitokea kwenye mchezo wa watani wa jadi na watu wakataka kufahamu kwamba iliko vipi vipi mara baada ya mwamuzi kuweza kuingia. Mwamuzi wa pembeni aliingia, alivuka ule mstari na kuingia ndani ya uwanja. Watu wamekuwa wakihoji kwa nini alifanya vile, imekuwaje, nini alitaka aweze kukifanya. Yaani kuna maswali mengi ambayo watu wanayauliza, watu wanatamani sana kuweza kufahamu au wanatamani sana kuweza kujua ni kitu gani ambacho kiliweza kuweza kutokea. Sasa nitakufafanulia hapa ufafanuzi zaidi ambao umeweza kuweza kutolewa kuhusiana na kile ambacho kiliweza kuweza kutokea au kile ambacho kiliweza kufanyika, na ilikuwa ni kwenye mchezo wa Julai 3 ule wa watani wa jadi Simba pamoja na Yanga. Watu wengine wakaanza kuhusisha tukio lililotokea na mambo mengine. Sasa unajua bongo kwa kujiongeza bwana, wape picha tu alafu caption wataiandika wenyewe. Mwanafamilia, karibu sana, hapa ni kwako nyumbani kwa ajili ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo na zungumzia Voice Kitaa TV. Asante kama tayari ulishakwisha kujiunga kwa kusubscribe, ila kama bado hujafanya hivyo na kuomba ujiunge kwa kusubscribe na kukumbusha pia uweze kufanya hivyo. Ruksa pia kuweza kushare taarifa hizi na ripoti hizi na rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu yako popote pale ambapo utakwepo. Gumzo bado, gumzo bado, kama ambavyo ilikuwa gumzo mara baada ya mchezo ulivyoahirishwa siku ya tarehe 8 ile, gumzo likaa kubwa sana kama mwezi mzima hivi. Mjadala ulikuwa ukizungumzwa, ulienda mpaka bungeni kuhusiana na kuahirishwa kwa mchezo. Sasa mjadala huu pia nafikiri bado umeendelea mara baada ya wananchi kuweza kuibuka na ushindi kwenye mchezo ule wa siku ya Julai 3 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwenye mchezo ule kulikuwa kuna matukio mbalimbali ambayo yaliweza kuweza kujitokeza na mengine pia watu wakawa wanapata mkanganyiko na hawakuelewa kwamba ni kwa nini jambo fulani au mambo fulani yaliweza kuweza kutokea. Maswali yalikuwa ni mengi sana, watu walikuwa wakijiuliza, hasa tukio la mwamuzi ambaye ana beji ya FIFA Ferdinand Chacha, ambapo aliingia, sio Ferdinand aliyeingia, kwamba mwamuzi aliingia wa akiba, mwamuzi wa pembeni, ila mwamuzi wa mwenye beji ya FIFA Ferdinand Chacha anasema kuwa kitendo cha mwamuzi msaidizi kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Yanga Frank Komba kuacha mstari na kuingia uwanjani alikuwa sahihi kutokana na mabadiliko ya kiuchezeshaji wa sheria za FIFA. Alikuwa yuko sahihi kutokana na mabadiliko ya kiuchezeshaji wa sheria za FIFA kwa mujibu ambavyo anasema au amefafanua Ferdinand Chacha. Komba alikimbia ndani ya uwanja wa Mkapa Julai 3 wakati ambao Simba wakipoteza mbele ya Yanga na lile bao la Zawadi Mauya. Ilikuwa ni Clatous Chota Chama ambaye kiungo wa Simba aliondoka na mpira na mashambulizi na kushtukiza, kisha akampa nahodha John Raphael Bocco ambaye alifanya jaribio lililoishia mikononi mwa Faruk Shikalo. Sasa Ferdinand Chacha anasema kwamba hapo mwanzo kulikuwa na tabia za mechi kubwa kama ya Simba na Yanga kuwa na waamuzi rundo ambao kazi yao ilikuwa ni kumsaidia mwamuzi wakati, lakini kwa sasa FIFA wameliona hilo na kuamua kuleta mafunzo mapya ambayo yanatolewa. Anasema kama mwamuzi wakati yupo mbali na linafanyika shambulizi la kushtukiza, basi mwamuzi msaidizi namba 1 au namba 2 aliyekuwa karibu huingia uwanjani kuangalia kila tukio mpaka mwisho wa mpira, ili ikitokea sintofahamu ampe usaidizi mwamuzi wakati. Kwenye mataifa mengine hiyo kanuni imeshaanza kufanya kazi hivyo, isipokuwa kwa hapa ilikuwa bado. Mashabiki wasidhani kwamba Komba alisahau kuingia kukimbia kwenye mstari wake, badala yake alilazimika kuingia uwanjani kwa kuwa mwamuzi Emmanuel Mwandembwa alikuwa mbali. Ndivyo ambavyo anasema. Kwa ni masuala ya kanuni au taratibu au sheria mpya hizi za mafunzo, hao ndio waamuzi. Kwa hiyo wenyewe wanajifunza kila siku vitu vipya. Kwa hiyo anasema kama mwamuzi wakati atakuwa yuko mbali alafu likafanyika tukio au kuna pengine labda shambulizi linaweza likawa limetokea, masuala ya kupigana na nini, basi kama yule wa katikati yuko mbali, anapaswa huyu wa pembeni mmoja wao kati yao kuweza kuchomoka na kuweza kumuassist au kumsaidia ili kuweza kuamua au kufanya uamuzi pengine wa jambo ambalo linakuwa limetokea. Kwa hiyo kile ndicho kilichotokea ama kilichofanyika ilikuwa iko sahihi au alikuwa yuko sahihi kabisa kwa ambacho aliweza kuweza kukifanya. Samana imeleta maswali mengi sana hiyo issue ya mwamuzi Komba kuingia uwanjani kwenye mchezo wa Simba pamoja na Yanga, na kila mmoja alikuwa na tafasiri tofauti au kila mmoja alikuwa na mtazamo. Sasa usicholijua ni sawa na usiku wa giza. Bahati nzuri hapa ndo Voice Kitaa TV, kwa hiyo ufafanuzi wa vitu kama hivi unavipata mara baada ya vitu kuweza kufuatiliwa kwa undani zaidi na kuweza kufahamu kupitia kwenye vyanzo mbalimbali vya taarifa hizi, na tumeweza kuweza kukufahamisha. Bado sherehe inaendelea. Na sasa hivi michezo ya ligi kuu kama kawaida itaendelea, na Yanga pia bado wanasema wamemweka kiporo Simba kwa sababu bado kuna mchezo mwingine watakutana naye kwenye mchezo wa kombe la FA Azam Sports Federation Cup, ambako fainali itapigwa kule Kigoma. Na kama umekuwa ukifuatilia mzee mmoja, mzee Mpili, sasa hivi ndiye ambaye amekiki au ametrend kuhusiana na huo mchezo kuelekea Kigoma kule. Mwenyewe anasema kwamba mchezo mbona umeshamalizika ule kule Kigoma. Mzee mmoja hivi ambaye amejipatia umaarufu sana kabla ya mchezo ya tarehe 3 ule, na baada ya hapo ameendelea kuwa gumzo kwa kile ambacho amekuwa akikizungumza, interviews za hapa na pale ambazo amekuwa akipatiwa na baadhi ya vyombo mbalimbali vya habari. Kwa hiyo anasema bwana, kazi imeshakwisha. Big up kwa mtu anafahamika kama Mohamed Ali. Big up sana kwako bwana Mohamed Ali. Anasema huyu mwalimu huwa ni haya. Big up sana kwako bwana Mohamed Ali. Alafu Mahmudu Mzamiru, big up sana kwako kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Fadhili, big up sana kwako. Anasema akapiga hiyo penati, kumbe kuna foul kafanyiwa. Haya, nafikiri alikuwa akizungumzia kuhusiana na michezo ambayo imepita. Mark Mshindo, big up sana kwako pia kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Thomas Nyaru Sanda, Thomas Nyaru Sanda, big up sana kwako na wengine wengi. Ache maoni yako hapa, nitayapitia na nitayafanyia kazi, na kukumbusha tu hapa ni nyumbani Voice Kitaa TV, basi jiunge tu kwa kusubscribe baadaye.